Jina langu naitwa Raymond Michael Machari, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA katika taasisi ya OSHA. OSHA ni wakala wa usalama mahala pa kazi, na leo tumeshiriki katika kikao cha nne, ni kikao cha mwaka cha serikali mtandao, ambako tunakutana wataalamu wote wa TEHAMA, tunadiscuss au tunajadili mustakabali wa matumizi ya TEHAMA serikalini. Na tunashukuru sana sisi kama OSHA na tumepata nafasi na sisi kuongelea kidogo kwa namna gani OSHA tumepiga hatua katika matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma kwa wananchi. OSHA kama OSHA tuna mifumo ambayo tumeianzisha sisi kama taasisi, na mifumo hiyo ni mifumo ambayo inasimamia sheria yetu ya uanzishaji wa wakala, sheria namba 5 ya mwaka 2003. Kwa maana tunasajili maeneo yetu ya kazi kupitia mfumo, lakini tunafanya kaguzi mbalimbali. Kuna kaguzi maalum na kaguzi zile za kiujumla. Lakini isitoshe tunafanya risk assessment kwenye maeneo mbalimbali ya kazi. Na madhumuni ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya kazi ambayo tunaamini nguvu kazi ya taifa inafanya kazi yanakuwa ni salama. Kwa hiyo mfumo tayari tumeuandaa na leo tumeweza kupresent na wenzetu wakaupitia kama wataalamu wa nchi nzima wa serikali wauangalie na watoe mawazo yao. Tunajivunia sana kwamba wameupokea vizuri na tuna kazi kubwa sana ya kufanya siku za usoni. Kwa hiyo natoa rai kwa Watanzania wote, wanaweza wakaingia kwenye mfumo wetu wa www.wims.osha.go.tz kwa lengo la kusajili maeneo yao ya kazi, na isitoshe wanaweza kuomba mafunzo ambayo yanatolewa kwa OSHA kwa kupitia mifumo. Na tumepiga hatua kubwa zaidi sasa hivi, hata vyeti vya mafunzo wanayofanya vinatoka kwa kutumia mfumo. Bado tunaamini tuna kazi kubwa ya kufanya kwa kutumia mifumo, lakini hatua tulizofanya za awali zinaleta matunda makubwa sana. Na hii ni ile ahadi ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba ataijengea taasisi yetu uwezo wa kuweza kutoa huduma, na sisi sasa tumeanza kuonesha kwa vitendo. Tunamshukuru sana mtendaji mkuu wetu, management ya OSHA ndio wamewezesha kufanikisha kufika hapa tulikofika.
Ikiwa ni moja ya taasisi za umma na mamlaka ya serikali mtandao, jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba taasisi za umma zinafanya au zinaweka matumizi ya TEHAMA katika shughuli zao za kila siku, mojawapo ikiwa ni kupitia mifumo ya TEHAMA. Kupitia sheria ya serikali mtandao ya mwaka 2019 namba 10, mamlaka inatoa miongozo ili ufanye jitihada za serikali mtandao ikiwemo kutengeneza mifumo au hata kununua mifumo. Kuna vigezo ambavyo mamlaka inaviweka, kila taasisi inatakiwa ifuate. Kwa hiyo OSHA kama OSHA wanao mifumo ya TEHAMA ambayo inawasaidia katika shughuli zao za kila siku, inamaanisha business process zao. Kwa hivyo mamlaka imepitia kuanzia hatua ya awali kabisa ya mradi wa kujenga mfumo, lakini pia kuhakikisha kwamba mfumo upo katika kiwango ambacho au viwango ambavyo vinakubalika kwa mujibu wa sheria. Lakini mara kwa mara panapotokea changamoto, mamlaka ina kitengo maalum cha kudeal na customer, inaitwa customer support, upande wa help desk, ambapo changamoto ikitokea yote kwenye mfumo, upatikanaji, lakini pia issue ya hosting na kadhalika, wanafanya mawasiliano karibu na eGA na mamlaka inakuwa iko tayari na kwa karibu kutoa msaada wa karibu. Kwa hivyo hiyo imefanya kwamba OSHA wamekuwa wanafanya kazi zao kwa kujiamini zaidi na kuhakikisha huduma zao zinawafikia walengwa wao. Asante.
OSHA, kazi salama, maisha salama.